A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Almuqatilina wal ahdad, almuqatilina aliraqiyina al-aitad fi al-mukhassar yudhiquna qita'an uluj al-multark al-amrikan wal-britaniyina الموت المؤكد المترك المجرمين من الأمريكان الذين تقدموا في اتحاء المدينة النصرية لقنوا ليلة أمس وفجر هذا اليوم درسا لن ينسوه. Wapiganaji mashujaa hodari, wapiganaji wa Iraki walio imara kabisa, kwa ufupi tu wanawaonjesha vipande vya washenzi watetemekao wa Marekani na Waingereza vifo vya kutosha vinavyowatikisa waoga wakimbiao miongoni mwa Wamarekani waliokwenda kuvunja amani katika mji wa Nasria. Wamepewa funzo usiku wa jana na alfajiri ya leo hii. Ni somo ambalo kamwe hawatalisahau. Hii ni sehemu ya hotuba iliyotolewa na aliyekuwa waziri wa habari wa Iraq, Muhammad Said Al-Sahaf, mara baada ya kuanza kwa vita vya Ghuba huko Iraq mnamo mwaka 2003. Al-Sahaf ndiye mtu aliyeibuka na umaarufu mkubwa katika vita hivyo kutokana na mbwembwe zake za upangaji wa maneno katika mikutano yake ya kila siku na waandishi wa habari akitoa taarifa za maendeleo ya vita. Tangu Machi 24 mwaka 2003 vilipoanza vita hivyo vya Ghuba, Muhammad Al-Sahaf alishuhudiwa katika televisheni kila siku. Alisikilizwa na kusomwa magazetini akitoa taarifa aghalabu juu ya maanguko ya majeshi ya washirika katika vita hivyo. Alivuta mno hisia za watu, hata za maadui zake. Wanahabari wa Marekani walimuita Baghdad Bob, wa Uingereza walimuita Comical Ali, wakimfananisha na waziri wa zamani wa ulinzi wa Iraq Ali Hassan Al-Majid aliyehusishwa na utengenezaji na matumizi ya silaha za kemikali. Wafuatiliaji wengi wa habari walimchukulia Muhammad Said Al-Sahaf kuwa kama mchekeshaji. Namna yake ya utoaji taarifa ilikuwa ni burudani ya aina yake, kiasi kwamba hata rais wa Marekani wa zama hizo George Walker Bush alimkubali. Na alipomzungumzia Al-Sahaf, Bush alisema he's a great, alisema yule ni babu kubwa, na kukiri kwamba hata yeye kuna wakati alikuwa akivunja hata vikao vya dharura ili akatazame taarifa za Al-Sahaf katika televisheni. Muhammad Said Al-Sahaf alizaliwa mwaka 1940 katika mji wa Hilla uliopo kilomita 100 kusini mwa Baghdad, karibu sana na mji wa Karbala. Alizaliwa katika familia ya Kishia. Baada ya kuhitimu uandishi wa habari katika chuo kikuu cha Baghdad, alisomea shahada ya uzamili masters katika fasihi ya Kiingereza. Lengo lake hasa lilikuwa ni kuwa mwalimu wa Kiingereza kabla ya kujiunga na chama cha wasoshalisti wa Kiarabu Al-Ba'ath mnamo mwaka 1963. Baadaye alihudumu katika nchi yake akiwa balozi katika nchi ya Sweden, Bama, Umoja wa Mataifa na Italia, kabla ya baadaye kurejea Iraq mwaka 1992 na kuongoza Wizara ya Mambo ya Nje. Ni mnamo mwezi Oktoba mwaka 2001 ndipo alipobadilishwa wizara na kuteuliwa kuwa waziri wa habari wa Iraq. Wakati huo akijulikana kama Wazirul Alam al-Iraqiyu. Wakati wa vita vya Ghuba, Al-Sahaf ndiye aliyekuwa akiinua mioyo ya Wairaq kila kulipokucha. Alikuwa mhamasishaji asiye na mfano katika vita. Alikuwa ndiye msemaji mkuu wa nchi wakati huo. Taifa zima lilikuwa katika mkabala wa kuogofywa. Lilikuwa likitegemea maliwazo na faraja kutoka kwa taarifa za matumaini ya ushindi zilizokuwa zikitolewa na Al-Sahaf kila uchao mbele ya wanahabari wa kimataifa. Alikuwa ni mtu mwenye moyo mgumu na jasiri wa mazungumzo. Hakuwa akimung'unya maneno hata kidogo katika kupuuza mafanikio yoyote yaliyotangazwa na Wamarekani katika uwanja wa vita. Na alikomaa na shughuli hiyo hadi siku moja kabla ya kutekwa kwa mji wa Baghdadi, ndipo akatoweka katika vyombo vya habari. Ile lakabu ya Baghdad Bob alipewa na watangazaji wa Kimarekani kwa maana hii tu ya kwamba ni mtu aliyeweza kulitangaza jambo kwa kujiamini kabisa, hata jambo linaloshuhudiwa na kila mtu alitangaza kuwa halipo.
Na hiyo ni habari ya uongo. Siku moja wakati majeshi ya Marekani yakiwa umbali wa mita 100 kadhaa tu kutoka alipokuwa akikutana na waandishi wa habari, alisikika akisema kwa ujasiri na kujiamini, "They are not even 100 miles. They are not in any place. They hold no place in Iraq. They are on the move and everywhere. They are snake moving in the desert. We push them. They run away to the back. We pounding them. They disappeared." Anasema hawapo hata umbali wa mita 100, kilomita 100, tena sio kilomita, hawapo hata umbali wa maili 100 kutoka Baghdad. Hawapo popote, hawashikilii popote katika Iraki. Hawa wanakimbia kimbia tu kila mahala, waoga wanakimbia kwenye wanatoroka jangwani. Tumewasukuma, wamekimbia nyuma, tumewaponda, wametoweka. Hata wakati ambapo miji yote ya Iraki ikiwa imeshikiliwa na majeshi ya Marekani na washirika wake, alipohojiwa na mwandishi wa BBC kuhusiana na jambo hili, hakuwa na kigugumizi hata kidogo. Alijibu tu, faraja al-aduwu fi kulli amakini, ameondoka, wameondoka maadui katika kila eneo. Fi matari Baghdad kharaj, katika uwanja wa ndege wa Baghdad wamekimbia. Wa fi kulli amakin kharaj, na kila katika mji wowote mahala pote wamekimbia. Alipohojiwa na mwandishi mmoja wa kike wa BBC kuhusu taarifa zilizotolewa na Donald Rumsfeld jana yake kwamba Marekani wameshaizingira Iraki, alijibu kwa Kiingereza, "Faltering forces of infidels cannot just enter a country of 26 million people and lay siege on them. They are the ones who will be themselves under siege. Therefore, in reality, whatever this miserable Rumsfeld has been saying, he was talking about his own forces." Jeshi linaloyumbayumba la makafiri haliwezi kuingia katika nchi yenye watu milioni 21 na kuwazingira. Ni wao ndio watakaojikuta wamezingirwa. Kwa hiyo chochote alichokisema huyu dhalili Rumsfeld alikuwa akizungumzia jeshi lake tu. Al-Sahaf alikuwa mtu wa ajabu. Aliweza kuukataa uwepo wa mashambulizi au majeshi ya Marekani katika Iraki hata pale milipuko ya mabomu ilipoweza kusikika umbali mfupi kutoka pale alipo. Katika mahojiano fulani aliyoyafanya siku moja kabla ya kutekwa Baghdadi, alisisitiza, "Americans are going to surrender or be burned in their tanks. They will be surrender. It is they who will surrender." Kwamba ni Wamarekani ndio watakaosalimu amri au wataunguzwa katika vifaru vyao, ni wao ndio watakaosalimu amri. Kutokana na hali hii, Al-Sahaf alijizolea umaarufu mkubwa katika vyombo vya habari vya Ulaya. Watangazaji, ma DJ, ma MC walitumia nukuu zake stejini na studioni. Picha yake iliwekwa katika fulana, katika kofia na katika viposta mbalimbali. Hata katika katuni na mitandao ya wavuti ziliwekwa picha na maelezo ya Al-Sahaf. Zile DVD za mahojiano yake ziliuzwa kama njugu huko Uingereza na Marekani. Watu wengi walimchukulia Al-Sahaf kama mchekeshaji tu. Hata Wamarekani walipomkamata walimhoji na kumwacha huru kwa kumwona ni mchekeshaji tu. Lakini kiukweli Muhammad Said Al-Sahaf ndiye mtu aliyeitendea haki nafasi yake kama msemaji wa taifa. Alitumia nafasi yake kuhakikisha kwamba umma wa Iraki hawafikiwi na taarifa za kuwatisha na kuwakatisha tamaa. Aghalabu waliishi kwa matumaini katika kipindi kile kigumu cha mashambulizi ya mabomu. Kwa hakika mwanadamu hupenda kusikia habari njema, na hii ndiyo mojawapo ya neema ambazo Allah pia huwajalia marafiki zake hapa duniani. Akielezea miongoni mwa fadhila ambazo wacha Mungu huzifaidi duniani, Allah anasema, alladhina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwal fawzul azim, kwamba wale wanaoamini na kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa wachaji wa mchao, basi huo hupata habari njema katika uhai wa dunia na katika akhera. Hakuna mabadiliko katika maneno ya Allah, na huo ndio ufaulu mkuu. Kwa hiyo kupata habari njema ni jambo linalotamaniwa na kila nafsi ya mtu, na hili hasa ndilo jukumu la msingi la mwanahabari katika jamii. Si jukumu la msingi la mwanahabari kueneza habari za machafuko, mauaji, magonjwa na maanguko pekee, bali mojawapo ya dhima za mpashaji habari ni kwamba lazima ahakikishe ya kuwa habari anazozitangaza zitaleta faraja na matumaini katika jamii na wala hazitaleta taharuki. Huu ndio wanahabari chanya ambao aghalabu hutangaza habari zinazoleta utulivu na amani. Ndio maana katika vita vyovyote, hata katika nchi zilizoendelea, baadhi ya kweli hufichwa ili aghalabu kuzuia taharuki za nchi. Hata mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaririwa akisema, alharbul khuda, vita ni hadaa. Baadhi ya kweli lazima ifichwe ili kutunza amani na kuondoa taharuki katika nchi. Bila shaka alichokuwa akifanya Al-Sahaf kilikuwa ni kuwapa watu wake angalau amani ya moyo baada ya kukosekana kwa amani ya kimwili. Kwa hakika alikuwa akieneza amani, na ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetuhimiza kwa kusema, ya ayuhannasu afshu salama at'imu ta'ama wasallu billaili wannasu niyamu tadkhulul jannata bisalami. Tirmidhi. Enyi watu, enezeni amani, lisheni watu chakula na salini usiku wakati watu wamelala, mtaingia peponi kwa amani. Al-Sahaf alionyesha mfano angalau kwa kutekeleza sehemu ya kwanza ya hadithi hii, kueneza amani. Kueneza amani si kupeana salamu alaikum pekee, bali ni kuhakikisha kwamba mtu anajitahidi kuifanya amani itamalaki mioyoni mwa watu. Ndio maana haipendezi kuwasimulia watoto simulizi za kutisha. Habari mbaya za kukatisha tamaa pia hazipendezi kutangazwa sana katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani sana mtu atangazaye habari mbaya katika jamii, iwapo atafanya hivyo kwa lengo lisilokuwa la kuonya au kutafuta ufumbuzi. Kwa ujumla, hakuna faida yoyote kutangaza habari mbaya katika jamii. Manabii wameitwa mubashirina wa mundhirina, kwamba kwanza hutoa habari njema, na habari njema isipopokewa ndipo wanatoa maonyo. Hapa sio vitisho. Maonyo si maana yake kutangaza habari mbaya kama wafanyavyo wanasiasa katika kampeni zao. Oh, wakituibia kura kitanuka, mara oh, msipotuchagua mkichagua chama kingine kutakuwa na vita. Haya hayafai. Hii si habari njema. Kutangaza habari njema ni kuwapa ahadi wananchi ya mafanikio na manufaa yao endapo watachagua chama chao, na kuwaambia kwamba watayakosa mafanikio hayo iwapo pengine hawatakichagua chama chako. Hii ndio kampeni inayofaa katika wakati tulionao. Lakini pia hata kutangaza maanguko ya mtu ya kiimani au kashfa ya mtu hadharani si jambo lililompendeza mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alisema man satara muslima satarahu Allahu yaumal qiyama, mtu atakayemsitiri Muislam atasitiriwa na Allah mbele ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo madhambi na udhaifu na uovu unaofanywa na mtu wakati wa usiku, mwingine akayatangaza wakati wa mchana kwa sababu yoyote iwayo, jambo hili alililaani mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu huyu aliitwa Mujahir Maluni, mtangazaji wa maovu aliye muovu. Na hali inakuwa mbaya zaidi iwapo uovu mabaya yatakayotangazwa hadharani yatamhusu kiongozi wa jamii, kwa sababu ili hupelekea taharuki miongoni mwa watu wanaowaongoza na kupoteza matumaini ya maendeleo yao ya kiroho. Kwa hiyo tujitahidi sana tuweze kusitiriana na kuombeana, hata tunapoona kwamba baadhi ya viongozi wetu wanakiuka maadili, si kazi yetu kuwatangaza hadharani, bali tukiweza tuwakabili, kuwaonya na kuwachukulia hatua zinazostahiki na si kuzagaza habari za maanguko yao hadharani. Tumwombe sana Allah atuwezeshe kustiriana na kuombeana. Wabillahi tawfiqi. Wakatabahu Abu Talha Abdullah Khamis Mbanga Kungwi kutoka Radio Ahmadiyya. Maa salam.